2 years ameuawa na polisi, na nataka kupongeza sana women rep ambayo alichaguliwa na tiketi ya Wiper Democratic Movement. Mimi kama member wa Wiper lazima nipongeze kiongozi wangu ambaye amesimama kidete na wananchi wa Garissa. Amesema na ameamua hakuna kuzika huyo kijana mpaka watu wa IPOA wafike waeleze ni kwa nini polisi waliua huyo driver. Na mimi nataka kuambia Gachagua, watu wa Garissa wanaimba one term wote sahi na wanakuhitaji tena zaidi pale Garissa. Na mimi ningependa kukuomba pamoja na party leader wangu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, bwana, sisi kama diehards wa Wiper, sisi kama followers wenyu Gachagua, tungependekeza kufika hapo Garissa tuwaonyeshe serikali ya leo ya kwamba police brutality and unnecessary killings tumechoka nayo. Ruto ako na kesi mbinguni na baba Raila Amolo Odinga asha file kesi na anauliza swali, mbona alipeleka serikali ya Moi spidi, lakini alitoka kwa Moi akiwa hai, akakuja akafanya na Kibaki wakapelekana spidi mpaka nusu mkate ikaingilia, lakini alitoka akiwa hai. Akakuja akapelekana na Uhuru Kenyatta spidi, handshake ikakuja, akatoka akiwa hai. Mbona hii serikali ya William Samoei Ruto ndio anakuwa nayo kwa broad based government na maisha yake inaisha? Ruto, uko na hiyo swali unaenda kujibu before our Almighty, na ni hivyo. Nataka kuambia watu wa Garissa, msikubali. Na ninasikia wengine wanasema ati hiyo vita sasa wanataka kuiweka katikati ya Wakristo na Waislamu. Nataka kuwaambia watu wa Garissa, Bwana Ruto, si ati ni nyinyi peke yenu ndio watu wa nywele ngumu ndio wanawaua. Ong'ondo Were alipigwa risasi hapa. Ong'ondo Were si ni wa nywele ngumu? Albert Ojwang aliuawa kama kuku kwa cell, si pia ni wa nywele ngumu? Sasa msiseme ati watu wa nywele ngumu mnataka kuleta vita katikati ya Wakristo na Waislamu. Hata sisi Wakristo, Ruto ametuchosha, anatuua, anatumaliza. Sasa nataka kuwaambia hii vita ni katikati ya wananchi na serikali, na kama ni maandamano vile mmesema, tuko tayari kujitokeza in good numbers, in large numbers, mpaka watu wa IPOA watoke wafike Garissa waseme ni kwa nini huyo kijana aliuawa. Na nilisikia Murkomen akisema ati mtu yeyote mwenye atakuwa ameonekana akikaribia police station ati apigwe risasi. Bwana Murkomen, wakati wa Moi iliisha, saa hii hatutatishwa. Na kama unataka kutuua, basi mtengeneze kaburi hivi yenye mtatuzika sisi sote. Garissa tunakuja na maandamano ni lazima. Nikiingia kwa issue ya Gaucho, Mr. Speaker, Wakenya wengi hawajui kukua kwa board member ya hospitali ama ya shule haihitaji qualification yoyote kimasomo. Bwana, kukua board member, board of management member haihitaji any qualification ya masomo. Achaneni na Gaucho. Na in case mmeleta issue yoyote ya kupindua Gaucho atoke kwa hiyo board, bwana, maandamano tutaleta hapo Mama Lucy, hamtaamini. Gaucho vile amekuwa appointed kwa hiyo board member, lazima atakuwa na ni hivyo. Mtatuambia ni qualifications gani mnataka ili mtu akuwe kwa board member ya Mama Lucy. So hiyo na ni hivyo bana, tafuta bibi wewe huko, wacha kutupigia kelele. Nikimalizia, Mr. Speaker, nataka kuambia Linda Wananchi, bwana, uko na kichwa kubwa lakini akili inakaa full stop. Speaker, usitoe huyu mtu kwa bunge. Mr. Speaker, Nataka kuambia wanalinda Linda Wananchi, mko sawa, na hiyo inamaanisha bwana, hakuna any area, any restricted area in Kenya. Walisema hawataingia Kisumu, wameingia ama hawajaingia? Si wameingia? Kumaanisha Linda Wananchi watafanya rali yao pahali popote Kenya mzima, lakini hata kama mnaenda, tafuteni hao watu wa pia wa Jacaranda pia ni wa one term na ni supporters wenyu. Mbona mnawaacha na mnatembea wasangwenyasi watatu wanne peke yake? Bwana, ileti shangwe.
Asante. Nataka.